Zoezi la pili ni la kupiga kwa kufuata do re mi fa sol la ti do, kanuni ya do re mi fa sol la ti do. Kwenye zoezi hili la pili tunatumia vidole hivi vya mkono wa kulia, vidole vitano kupiga batani nane, na vidole hivi vya mkono wa kushoto vidole vitano kupiga batani nane. Tunaposema do re mi fa sol la ti do ni vitu viko nane, yaani kwa mfano kama ni do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ziko batani nane, lakini natakiwa nitumie vidole vitano kupiga hizo batani nane. Sasa napigaje do re mi fa sol la ti do kwa vidole vitano vitu nane? Kwa mkono wangu wa kulia nitaanza na hivi vidole vitatu vya mwanzo, alafu baadaye nitamalizia na vidole vyote wakati nikiwa napiga do re mi fa sol la ti do. Yaani nitapiga kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, do re mi, do re mi. Alafu baada ya hapo nitamalizia vidole vyote vitano, yaani do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Hii ni wakati wa kwenda. Nikiwa naenda naanza na vidole vitatu namalizia na vyote, yaani do re mi fa sol la ti do. Lakini wakati wa kurudi naanzia vitano alafu namalizia vitatu. Kwa hiyo naanzia nilichoishia mpaka mwanzo nakuja namalizia vitatu. Itakuja kuwa ni yaani do ti la so fa, alafu narudia cha tatu, cha tatu, cha pili, cha kwanza. Ni kanuni rahisi tu kwamba ninapoanza naanza vitatu hivi vya mwanzo, nikishamaliza hivi vitatu vya mwanzo naanza tena hapa mwanzo namaliza mpaka vyote vitano. Lakini wakati wa kurudi naanza vyote vitano kwa kuanzia hiki cha mwisho kurudi mpaka hapa. Baada ya hapo namalizia hivi vitatu vya mwanzo. Kwa mkono wa kushoto naanza vyote vitano, yani wakati nikiwa naenda kulia naanza vyote vitano namalizia vitatu. Kwa hii ni kinyume cha ile ya mkono wa kulia. Kulia tulikuwa tunaanza vitatu alafu tunamalizia vitano, lakini kushoto tunaanza vitano alafu ndio tunamalizia vitatu. Do. Ukishafika hivyo vitano unakuja vitatu. Moja, alafu unakuja vitatu. Alafu baada ya hapo wakati wa kurudi tunaanza vitatu tunamalizia vitano. Tena sasa mazoezi yangu ya vidole naanza kwa mkono mmoja mmoja. Naanza kabisa kwa spidi ya kawaida. Baada ya hapo naweza nikaunganisha mikono miwili.
Lilikuwa ni zoezi la pili ambalo mtu unaweza kulitumia kwa ajili ya kufanya vidole vyako viwe vilaini